Sasa pigeni nyingine, hii ni yenu jamani. Naam, mkononi ninalo shairi, naomba tunyamaze, naomba tunyamaze. Mkononi ninalo shairi nimelipa kichwa heshima. Heshima, kibagio chake inasema ukitaka kuwa bora mwanafunzi ni heshima. Nitasema hivi, ukitaka kuwa bora, afu naitikia mwanafunzi ni heshima. Twende, ukitaka kuwa bora mwanafunzi ni heshima. Leo hapa mesimama kuzungumzia hili swala la heshima, naomba tulieni tuli, ili uwe mtu mwema basi lichukue hili. Ukitaka kuwa bora mwanafunzi heshima. Heshimu mtu yeyote umuonaye njiani, awe wa umri wote, heshima iwe damuni, awe kabila lolote, heshima ndugu zanguni. Ukitaka kuwa bora mwanafunzi heshima. Unapotuma dukani na mama sikasirike, siseme mama jamani, nenda mama aridhike. Hata mara 20 mwana usihuzunike. Ukitaka kuwa bora mwanafunzi ni heshima. Akikuita mwalimu nenda bila ya kununa, huyo ni mtu muhimu, yani mtu wa maana. Ndiye akupa elimu, mheshimu tena sana. Ukitaka kuwa bora mwanafunzi ni heshima. Heshimu hata jirani, simuongeleshe vibaya. Mkikutana mtaani msiishi kwa ubaya, ni muishi kwa amani huku mkifurahia. Ukitaka kuwa bora mwanafunzi ni heshima. Ukitaka kuwa bora mwanafunzi, ukitaka kuwa bora. Tamati kimalizia imependeza jamani, wallahi mumependeza, makofi jipigeni. Mrudipo manyumbani, Kiswahili tukuzeni. Ukitaka